Imewezekanaje Young Africans kumkosa mchezaji huyu? Ndio kauli ambayo inaulizwa na wadau wengi wa soka hapa nchini Tanzania. Bana, hii ni Wolves Sports Media, niseme asante kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ila kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe, lakini pia kulike video hii. Bana, dirisha dogo la usajili limeweza kufunga mwezi uliopita, mwezi wa kwanza, na mmoja wa wachezaji ambao walikuwa katika mawindo makubwa ya klabu ya Young Africans basi ni mchezaji huyu Sankara Karamoko kutokea katika klabu ya ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast. Huyu ni mshambuliaji ambaye Young Africans walikuwa wakimuinda mno kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Fiston Kalala Mayele aliyetimkia katika klabu ya Pyramids ya kule nchini Misri baada ya Hafiz Wontako Nkoni kushindwa kufanya hivyo. Sasa nini ambacho kimetokea mpaka Young Africans kuweza kushindwa kumsajili striker huyu mwenye umri mdogo kutua katika klabu yao akitokea katika klabu ya ASEC Mimosas? Kwanza naomba nikueleze kuhusu usajili wa Sankara Karamoko, kisha nije nikupe taarifa rasmi ya nini ambacho kilipelekea mpaka Young Africans kushindwa kumsajili striker huyu. Ni kuwa mshambuliaji aliyekuwa akiwindwa na Yanga Sankara Karamoko amekamilisha usajili wa kutua katika klabu ya Wolfsberger AC ya Austria baada ya kudumu katika kikosi cha ASEC Mimosas kwa takribani miaka 5. Karamoko ambaye ana umri wa miaka 20 alijiunga na klabu ya ASEC Mimosas 2019 akianzia timu ya vijana. Amekamilisha uhamisho huo baada ya timu hiyo kukubaliana na Wolfsberger AC inayoshiriki ligi kuu ya Austria maarufu kama Austrian Bundesliga. Katika msimu huu akiwa na ASEC, Karamoko amefanikiwa kuwa kinara wa mabao kwa timu hiyo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika alikofunga jumla mabao 4. Wolfsberger AC iko katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya nchini humo, ambapo ASEC imeeleza kwamba mshambuliaji huyo ameuzwa kwa dau ambalo haliwezi kuwekwa wazi. Karamoko anakwenda kuungana na mshambuliaji mwenzake wa ASEC Karim Konate ambaye naye aliuzwa msimu ulioweza kupita kwa klabu ya Red Bull Salzburg. Na tayari mshambuliaji huyo ameshaondoka nchini Ivory Coast kuelekea huko Austria kukamilisha dili hilo, ambapo endapo atafuzu vipimo vya afya atasaini mkataba ambao utadumu mpaka 2027. Kumbuka tu kwamba Young Africans ni moja ya klabu ambayo ilikuwa ikihitaji kumnasa mchezaji huyo wakati wa dirisha dogo la usajili lililofungwa Januari 15, lakini ilishindikana. Na kama ambavyo niliweza kukuahidi ya kuwa nitakueleza kwa nini Sankara Karamoko alishindwa kutua katika klabu ya Young Africans. Sababu ni kuwa ASEC Mimosas walikuwa na mpango wa kumuuza Sankara Karamoko kwenda kucheza soka la Ulaya na sio tena kucheza soka la hapa barani Afrika. Hivyo basi ndo maana wakaikataa ofa ya Young Africans na kumuuza mchezaji huyo kwenda kucheza soka la barani Ulaya. Bana, hiyo ndo sababu kubwa ya Sankara Karamoko kutokutua katika klabu ya Young Africans na sasa ameelekea barani Ulaya. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, basi mimi nikuombe tu usiache kusubscribe.